Hizi ni update za mahakamani na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Unaweza kusema mvumilivu hula mbivu na jinai huwa haifi, na sheria zinafanya kazi ikiwa tu walalamikaji watakuwa na nia ya dhati ya kutaka mahakama itende haki kwa wale wanaowatuhumu kwa kuthibitisha pasina shaka kwamba ni wahalifu. Hilo limejidhihirisha na hukumu ya miaka 30 iliyotolewa na mahakama ya wilaya ya Arumeru iliyomhukumu mzee Sulaeli ambaye ni askari mgambo katika kijiji cha Maruvango mwenye umri wa miaka 60 aliyetenda kosa la kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha kwanza kwa kumshawishi kwa chai na maandazi miaka miwili iliyopita. Mwaka 2022 Global TV tuliripoti taarifa hii na mwanafunzi aliyebakwa alieleza jinsi alivyorubuniwa na mzee huyo mbele ya mkurugenzi wa shirika la Mimute Bi Rose Njiro.
Ilitokea hivi, nilipokuwa naenda kwa babu kunywa nani, kwenda hapo kwake, nilikuwa namuomba anihudumie chai kama alivyofanya biashara yake. Nikamuomba anihudumie chai hiyo siku nilivyoenda, akanihudumia mara ya kwanza, akaniambia usiwe na haja ya kunilipa hela. Nikamwambia babu, subiri kesho nitakuletea hela, maana muda huu nimetoka kanisani nahisi njaa sana. Akanigaia chai na vitafunwa anauza hapo. So nikaja nyumbani, nilipomaliza kuja nyumbani kesho yake nikaenda. Nilienda na shilingi 200 nikamlipa. Na nilipoenda kumlipa hiyo hela akaniambia usiwe na haja tena ya kunilipa hiyo iliyosalia ambayo ilikuwa imebakia 200, kwa maana elfu vinani alivyouza ni 200 mbili. Na siku ya pili tena nikarudi, akaniambia, nikamwambia babu, nimerudi kunywa chai na afike na mandazi unayouza. Akaniambia karibu, akaniambia karibu ndani. Nikamwambia karibu ndani, nyumbani kuna nini? Nikamuuliza, akaniambia we karibu ndani tu. Akaniambia ndani kuna, nikamuuliza ndani kuna nini babu, toka nje unihudumie maana nataka niondoke. Akaniambia wewe njoo alafu uchukue hiki kikombe mimine chai. Ile nimetoka kumimina ndo nimekuja kumimina, mara akanikamata kap na kuniingiza kitandani na kunilazimisha kunifanyia vitendo vya ukatili.
Ni furaha kwa mama wa binti ambaye leo hii angekuwa kidato cha tatu. Ndani ya miaka miwili ameepuka vishawishi vingi vya kurubuniwa kumaliza swala hilo kimila, akakataa fedha, akakataa mifugo, hadi siku ya leo ameibuka shujaa.
Mzee Sulaeli alimbaka mtoto wangu na kumpa ujauzito akiwa kidato cha kwanza. Hivyo niliomba msaada kwenye shirika hili la Mimute na walinipa ushirikiano mkubwa sana, na baadaye tulimfikisha mtuhumiwa kituoni na baadaye alipelekwa mahakamani. Hivyo naishukuru serikali kunitendea haki mimi pamoja na mwanangu kwamba mtuhumiwa amefikishwa mahakamani tarehe 28, amehukumiwa miaka 30 baada ya yeye kujitetea kuwa umri wake umeenda, na naomba kwamba serikali imuonee huruma. Mzee aliomba kwamba apunguziwe adhabu kutokana na umri alionao, na ni kosa la kwanza, hajawahi kufanya tena lingine.
Mzee alisema na miaka mingapi?
Akasema ana miaka 60, hivyo akiongeza hiyo 30 na kuwa 90. La Mimute kunisaidia mpaka hapa, na bado wameendelea kushikamana na mtoto wangu kumsaidia, na bado ninaamini kwamba serikali itaendelea kunipa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kuwa yule baba ametendewa kile ambacho serikali kinachostahili kutendewa mtu kama huyo, na punde itakapotokea kwamba aidha amesaidiwa au imetokea emergency ametoroka, naomba bado ushirikiano. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni kupelekwa yani tunatajwa tarehe inatajwa ya mahakama, tunaenda inaahirishwa, tunaenda tunaahirishwa. Lakini pamoja na hayo yote hatukukata tamaa, tuliendelea kwenda mahakamani mpaka hitimisho lilipofika. Walileta kondoo na kreti 2 ya soda na sukari kilo 2 Wakaniomba kwamba tuwasamee. Nikawaambia haiwezekani hakimu afanye kesi na mimi nifanye kesi yangu. Hivyo tuamke twende mahakamani tukaombe kesi ije izungumziwe nyumbani. Hapo ndipo walikoishia, hatukuwaona tena.
Asante. Majina yangu ninaitwa Rose Njilo, ni mkurugenzi wa Mimwitye Women Organization.
Huyu hapa ni Bi Rose Njilo, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Mimwitye. Anasema kwamba matokeo ya ushindi huo katika kesi hiyo ni uvumilivu wa miaka miwili ya kulinda ushahidi ambao ulikuwa ni ujauzito wa mwanafunzi huyo ambaye alipojifungua salama iliwezesha vipimo vya DNA kuchukuliwa na kuleta majibu yaliyomtia hatiani mzee huyo mwenye miaka 60 ambaye akiachiwa huru atakuwa ni kikongwe mwenye umri wa miaka 90 baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka 30 jela.
Ndugu waandishi wa habari, mimi namshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya unajua katika safari ambayo tumekuwa tukiifanya kuhakikisha kwamba tunasimamia upatikanaji wa haki za watoto wa kike katika mkoa huu wa Arusha. Tunashukuru tarehe 28 leo tumepata mafanikio ya safari yetu ya kesi ya ubakaji, kesi namba 33 2023 ambayo ilikuwa inaendeshwa katika mahakama ya wilaya ya Arumeru. Kesi hiyo ya ubakaji ilifunguliwa mwaka 2023 ikiwa ni kesi ya ubakaji kwa binti mmoja ambaye jina limehifadhiwa, ambayo alibakwa na mzee mmoja wa miaka 60 ambaye anaitwa Israeli. Kwa hiyo tunashukuru kama taasisi kwa sababu ilikuwa sio kazi rahisi. Tumepambana na tunashukuru mahakama kwa sababu imekuja kutenda haki, kwa sababu mtuhumiwa amekuja kupatwa na hatia, adhabu ya kifungo ya miaka 30 jela. Kwa hiyo kama taasisi au tunaishukuru mahakama, lakini pia tunashukuru wadau wengine ambao tumekuwa pamoja tukipambania hii kesi, ikiwepo wenyewe waandishi wa habari ambao mmeweza kutoa taarifa kuripoti ile siku ya kwanza tu ilipotokea katika kijiji cha Maruvango, shule ya Maruvango. Kwa hiyo kama taasisi sisi tunafurahi kwa sababu ni mafanikio. Unajua unapofanya kazi mwisho wa siku unatarajia kupata mafanikio. Kwa hiyo na sisi kama taasisi tumefurahi kwa sababu mahakama imetenda haki, pamoja na kuwa kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ambao wapo nyuma. Wakati tukifuatilia kesi tulikutana na changamoto mbalimbali. Kwanza ikiwepo swala la ucheleweshwaji wa kesi, kwa sababu nakumbuka kwamba waziri alishawahi sema kwamba kesi za ukatili wa kijinsia isiwe na muda mrefu, lakini hii imechukua muda mrefu kwa sababu kesi ni ya mwaka 2023. Kwa hiyo mpaka leo ni takriban miaka miwili. Kwa hiyo hapo tulijitahidi kama taasisi hata kulinda ule ushahidi, kwa sababu binti alipewa ujauzito na baada ya hapo wapelelezi wa kesi walisema kwamba lazima mtoto tusubiri mtoto azaliwe ili waweze kuchukua vipimo vya DNA. Kwa hiyo kama taasisi tulichukua jukumu hilo la kumchukua yule binti kumpeleka kwenye kituo cha Mimwitye Girl Rescue Center ambayo inawalea hao watoto ambao ni victim. Naye tumekuja kumlea kwenye hichi kituo, amekaa mpaka amejifungua salama. Hivyo serikali ilikuja ikachukua vipimo vya DNA. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu vipimo vimetoka na 100% yule mtuhumiwa amekutwa na hatia hiyo kwamba ni kweli yeye ndiye aliyembaka yule mtoto na kumpa ujauzito.
Tueleze wakati kesi zinaendelea, labda mkutana na changamoto aina yoyote?
Wakati wa kesi kuendelea tulikutana na changamoto mbalimbali, kwa sababu siku zote unajua utafutaji au kufikia ile haki kuna changamoto. Kwa hiyo wakati tukienda mahakama, mahakama ilikuwa inavuta kesi bila sababu yoyote, kwa sababu wapelelezi wa kesi walijitahidi kukusanya ule ushahidi, na kama ambavyo na sisi tulilinda ule ushahidi wa yule mtoto. Kwa kweli ilikuwa inatupa shida, kwa sababu kila tukienda mahakama kesi inaahirishwa bila sababu yoyote, kwa sababu ukiangalia ushahidi ulikuwa wazi. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia au kuuliza ni kwa nini kesi ambayo ina ushahidi uko wazi, kwa nini inavutwa mpaka muda huu. Kwa hiyo Changamoto ilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu hata upande ule wanaolalamikiwa pia walikuwa wanaenda nyumbani kwa wazazi wa binti, wakijaribu kutafuta namna ya kumaliza nyumbani, kwa sababu unajua kesi hizi za ukatili wengi wanamalizia nyumbani. Lakini kama taasisi tulisimama pamoja na ile familia kuhakikisha kwamba hizo vishawishi havitafanikiwa, kwa sababu vilikuwepo. Kwa hiyo kwa kweli kulikuwa kuna changamoto hizo za ucheleweshaji wa hizi kesi ambayo kila siku tunazilalamikia, kwa sababu kama kesi ushahidi uko wazi au uko tayari, hatukujua ni nini kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea mahakamani. Mimi rai yangu kwa wadau pamoja na serikali pia, kwa sababu ukiangalia kesi za ukatili au za GBV ni issue ambazo kwa kweli ni sio rahisi kuyafikia yale malengo, kwa maana ya kwamba kusimamia hadi mpaka haki ipatikane. Kwa sababu inapotokea tatizo kama hili, kuna vitu vingi vinaingilia, rushwa, lakini pia hiyo ya kwenda kumalizana huko mitaani. Kwa hiyo kama sisi wadau, ni wasi wadau wenzangu kwamba tunapoibua changamoto za ukatili wa kijinsia, ni waombe kwamba tusimamie, tusiibue na kuachia njiani, kwa sababu kama sio kwamba MIMUTE ilisimama bega kwa bega na hii issue mpaka haki ipatikane, ni kwamba hii issue ingeenda pia kupotea, kwa sababu binti tayari alikuwa ashapata ujauzito, lakini pia kwenye familia aliyotoka ni familia duni ambayo ingeweza kupitia kwenye vishawishi. Kwa hiyo tulikuwa pia tunawasaidia, pengine saa nyingine kwenda mahakamani walikuwa wanakwama nauli. Tunajitahidi sisi kujikwamua kuhakikisha kwamba tutatafuta nauli ili watu waweze kufika mahakamani. Kwa hiyo kuna changamoto mingi, ni wasii tu wadau wenzangu kwamba tusimamie, tusiachie njiani. Unapoibua changamoto, simamia mpaka mwisho wa ile tukio, kwa sababu tusiposimamia zinaishia njiani. Na tumeona ni mashuhuda kwamba kuna kesi nyingi zinaibuliwa zinaishia njiani kwa sababu ya changamoto hizo zote. Kuna kumalizana, lakini pia kuna vitu vingi kama rushwa zinaendelea. Kwa hiyo itabidi tufunge mikanda kuhakikisha kwamba kila jambo tunaloliibua kama wadau tusimamie mpaka mwisho, mpaka haki ipatikane. Kwa sababu hata hili sio kwamba ilikuwa ni rahisi. Kama sio kwamba tulisimama imara, hii kesi ilikuwa inapotea. Kwa sababu tu ukiangalia ukipiga 2023 mpaka leo, na hakukuwa na sababu yoyote ya kuweza kuchelewesha hii kesi. Lakini utagundua kwamba kulikuwa kuna vitu vinaendelea, lakini hatukuwahi kutoa mguu. Tulikuwa tunasimamia mpaka ile dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi ni wasii tu rai yangu kwamba kama wadau tuendelee kupambana, kwa sababu kazi ya haki ni ngumu, na ukatili mfano mkoa wa Arusha unazidi kuja juu, ni kwa sababu watu wengi hawachukuliwi hatua. Ni kwa sababu kesi nyingi zinaishia polisi. Ni kwa sababu kesi nyingi watu wanakubali kwenda kumalizana. Kwa hiyo sisi kama MIMUTE, sisi huwa hatukubali. Tunapomchukua, tunapoibua, tutahakikisha kwamba pia tutaibana ile familia isikubali kwenda kumalizana na upande wa pili. Kwa hiyo mimi rai yangu ni hiyo kwamba tuendeleze mapambano, kwa sababu ni kazi ambayo sio rahisi. Kwa hiyo hiyo tu ndio rai yangu.
Karibu, anza kwa majina.
Kwa jina naitwa Edi Ninga na ni mwanachama wa mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia ni KAIS Tanzania, ambaye pia tulishiriki kwenye kesi hii. Kwanza kabisa tuishukuru serikali kwa hatua ambayo imeweza kuichukua mpaka sasa hivi. Lakini pia nitoe wito kwa serikali, wakati tukishughulika na kesi ya binti yule, alikuwa anatamani sana kurudi shule, lakini kama tunavyoona kwamba serikali sasa hivi imetoa utaratibu kwamba mtoto anapopewa ujauzito achukue miaka 2 kurudi shule. Hicho ni kipindi kirefu sana, hususan kwa mtoto ambaye ni victim au ambaye kafanyiwa ukatili. Ombi langu kwa serikali ni tunaomba sisi kama wadau, serikali ipunguze kutoka miaka 2 angalau msichana aweze kukata kwa miezi 15 nyumbani, lakini pia baada ya hapo aweze kurudi na kuendelea na masomo. Lakini pia serikali iweze kuangalia ni namna gani inaweza ikajenga shule maalum ambazo inaweza kuwasaidia wasichana hawa ambao wanakuwa wamepitia aina hii ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tuliona moja ya changamoto kubwa ambayo ilikumba familia ya mtoto huyu ni familia ya waliohusika na kitendo cha ubakaji kutaka waende wakamalizane kifamilia. Pia tunatoa wito kwa serikali angalau iweze kuja na mabadiliko ya sheria ambayo yatasema kwamba kumalizana kisheria Kwa matatizo yote ama kwa kesi zote zile ambazo ni za ukatili wa kijinsia pia ihesabike ni kosa. Angalau hilo linaweza likasaidia haki kuweza kutendeka kama inavyotakiwa. Lakini pia wito wangu wa mwisho nitoe kwa serikali ni wahakikishe kwamba kesi hizi za ubakaji na zenyewe pia ziweze kufanyika kwa muda mfupi sana. Tuliona mfano kama kesi ya Nondo iliweza kufanyika kwa muda mfupi sana, lakini pia kesi hizi nyingine za ubakaji kwa watoto pia haki itolewe kwa muda mfupi. Tumeona mtoto yule amekaa muda mrefu sana, zaidi ya tuseme ni zaidi ya miaka 2, hukumu imeweza kutolewa siku ya leo tarehe 28. Asante.
Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya anawakaribisha kwenye ibada kubwa ya meza ya Bwana iliyojaa uponyaji, ukombozi na unabii tele kwa mataifa yote.
Kwa sababu ya damu ya Yesu.
Because of the blood of Today gets healed.
leo anapona. Na mwili wako wa nje utaishi.
Your outer body
Njoo ukutane na Pastor Ezekiel uso kwa uso.
Nilikuja hapa meza ya Bwana nikiwa nasumbuliwa na presha kwa miaka 11, nikapona.
Safiri pamoja nasi kwa gharama nafuu sana. Hakuna sababu ya kuteseka tena. Usipitwe na neema hii. Ibada hii itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Kwa maelekezo ya safari piga simu namba 0774 78 15 37. Njoo sasa upokee muujiza wako from above only.